Ambayo mnaendelea kufanya kazi vizuri. Mtakumbuka kwamba juzi tulikuja hapa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya aliunda kamati ndogo ambayo ilifanya upelelezi fulani. Sasa nimeona nisitumie muda mwingi kupoteza, nije angalau niwaambie kidogo kwa hatua za awali kwamba jengo hili lililowaka moto lilichomwa na binadamu wa kawaida kwenye eneo hili. Na jengo hili, hili duka hili la Bwana Neli hili, viashiria vinaonesha kwamba hapa ndani aliacha hela, na kuna kijana aliyekuja akafungua duka akachukua hela na akachoma moto kupoteza ushahidi. Na jeshi walivyomshtua shtua hela akaenda kuzitupa, baadhi ya hela akazitupa nyuma pale, na ndio maana mnakuta kule nyuma kuna vipande vya 10,000 10,000 viko nje kabisa maduka, ambavyo vilikuwa ni hela zilizotoka hapa Neli Mabegi. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kujua kama kuna mtandao wowote zaidi, ili wote waweze kutiwa nguvuni na waweze kupata adhabu inayostahili. Wakati fulani huwa mnaweza mkafikiri labda ni serikali au ni vitu gani. Ni ninyi kwa ninyi wafanyabiashara ndio mnaoleta hasara hizi. Hapa leo kuna hasara kubwa imetokea kwa sababu tu ya wizi wa kijana mmoja kufuta ushahidi ili asikamatwe, na anapoulizwa anasema alijua litaungua duka moja. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwenge, acheni kuweka hela madukani. Hela
Akiona kijana.